Now plate number, ukiona mtu wa hivyo ni shetani, ni monitoring spirit. Unafuatilia plate number ya gari yangu kwa ajili ya nini? Unataka kuniua? Ni kama masikio ya watu yalikuwa yanasubiri yasikie gari imemfanya nini. Unajua unatakiwa uoge ili nyota ing'ae. Mtu anakupaje gari bure bure? Natembea, lakini niliko mimi makaburi yote yaliyonizunguka hakuna rangi. Ndivyo walivyokusudia kuniua, walikusudia kuniua, kunitoa uhai. Msikie tu msiba. Alo, uchawi upo.
So guys, thank you for tuning back to my YouTube channel. I'm just there bringing you music and trends. Na kuna story imekuwa ikitrend sana hapa kwa social media ama kwa mitandao ya mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anatokea Tanzania anaitwa Goodluck Gozbert. Na tukio lenye lilifanya hii story trend ama trend sana hapa kwa media ni after kulichoma gari ambalo alibarikiwa na mchungaji mkubwa sana kulichoma. Na je, unajiuliza ni nini ilisababisha lile gari alilobarikiwa na pasta kulichoma? Aya, pengine lile gari alilolichoma ndilo alilobarikiwa na mchungaji wa Mungu. Before tuendelee na hii story, hii majibu yote utapata kuyapokea katika hii video. So make sure umewatch hii video yote. Sasa huyu ni nabii akimbarikisha Goodluck gari hii ya aina ya Mercedes Benz, na pia akambarikisha na pia milioni 2 za kuweka mafuta, za kuweka tairi, na alibarikiwa mbele ya madhabahu na akafikia kuchukua hatua ya kwenda kulichoma, akabarikiwa na zile document. Vile mnaiona gari ndio hilo hapo, aina ya Mercedes Benz, unaiona muundo wake hapo mbele jinsi ilivyo. Pia nitawawekea video Goodluck akiichoma, na mumeona hilo gari hapa mbele vile iko aina ya Mercedes, na pia utaona lile gari alilochoma, na pia utaona rangi ya lile gari alilobarikiwa na nabii wa Mungu, na pia lile gari, rangi ya lile gari alilokuwa akichoma. So guys, mumeona gari ndio hilo lenye alibarikiwa na nabii wa Mungu. Ndio.
Nataka nikuzawadie Mercedes. Imetoka kwa nabii mkuu, itakusaidia unapoingia. Nataka ukiingia kuimba mahali watu wajue ulikutana na nabii.
Nabii akisha tabiri, huu sitosahau kusema amina.
So guys, mmerifikia kuliona lile gari akibarikiwa pale mbele na nabii anaitwa Geordavie akimbarikia lile gari aina ya Mercedes. Na ukiangalia lile gari ni la silver, na lile gari nitaenda kuwekea video yake hapa mbele ni la black. So guys, sitaki niongee mingi, anyway niropokwe, but pia hapa mbele hapa body ya hii Mercedes inakuwa imeonyeshana iko tofauti na lile gari alilochoma. So nataka niwekee hiyo video pia akichoma, then haitaonekana sana, but let's watch till the end, then we shall get to know more.
Gari iliyochomwa ni hii hapa. Mmeiona? Hii ndio gari iliyochomwa. Hayo itazameni vizuri hata ilivyo frame yake jamani, eh? Bodi yake jinsi ilivyo.
As you can check, unaona hii Mercedes ya black hapo na lebo yake vile inakaa, hilo ndilo lile gari lililochomwa, na unaona ile ya white pale hivyo, na pia bodi yake hapa mbele vile inakaa, ndilo hilo nalo lilichomwa. Je, kwa maoni yako unaonaje gari linaweza badilishwa likawa hivi? Wacha tusikie naye Goodluck anasemaje juu ya haya.
Nianzie nyuma kidogo ili kuweka vitu sawa. Baada ya kuwa nimepewa ile zawadi ya gari moja, nilibadilisha rangi. Mimi nikaitoa kutoka kwenye usilver nikaipeleka kuwa nyeusi, nikabadilisha na show ya pale mbele. Aliyenipa ile zawadi of course alinipa hata contact za watu ambao naweza kuwasiliana nao kubadilisha umiliki. Kwa ilikuwa gari yangu kabisa, kwa maana ya kwamba ina umiliki wa jina langu, na sio kwamba eti sikuiendesha, niliendesha sana sana. Baada ya muda kupita, siku moja wakati naomba, Mungu akanisemesha kitu, na moja kati ya kitu alichonisemesha aliniambia usiendeshe hii gari. Watu wa rohoni wanaelewa, watu wa mwilini hawawezi kuelewa.
Watu wa rohoni wanaelewa, watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Narudia tena, watu wa rohoni wanaelewa, watu wa mwilini hawawezi kuelewa. Aliponiambia usiendeshe tena hii gari, tulisumbuana habari hiyo. Aliniambia kilichofanya nisikupe ruhusa ya kuendesha hii gari ni kwa sababu kuna watu walitaka kukuua, walitaka kukuua. And kitu alichokusudia kukuua kwacho, na kuwa makini na hiki ninachokisema, sijasema nabii mkuu ndiye alitaka kuniua. Uwe makini. Kuna watu walitaka kukuua, walijaribu namna nyingine zozote wakashindwa. So walitaka wakuue. Namna gani walitaka wakuue? Moja kati ya safari ambazo ungekuwa nazo ukiwa unaendesha hii gari, wangekumaliza hapo, alafu kesi ingeenda mahali ambapo ulipewa gari. Kwa niliposikia okay, Mungu so aliniambia hivi kwa sababu hii, nikaelewa okay. Nikauliza Mungu, nani alitaka kuniua? Hakuniambia wala sikupata taarifa ya huyo aliyetaka kuniua wakati huo. So nikaendelea. Lakini issue ilikuwa ni watu wasikie msiba. Ndio sababu Mungu alinificha wakati huo. So wakati huku watu wameng'ang'ania, oh, wewe umeibwa nyota, sijui utoi nyimbo na nini. Katika ulimwengu wa kiroho kuna watu wamekusudia, kama wale waliokusudia kusema sisi hatutafungua mpaka tumuue Paulo, wakaingia kwenye kufunga kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume. Ndivyo walivyokusudia kuniua. Walikusudia kuniua, kunitoa uhai. Msikie tu msiba. Mtumishi wa Mungu yeye yule amekufa, kwisha kabisa. Tulimwambia kutusikia, no. Aliyetaka kuua sio aliyetoa gari. Aliyetaka kuua ni mtu mwingine, ila shetani ni muongo. Watumishi wa Mungu wanaelewa ninapozungumza hapa. Kwa nini gari imechomwa? Okay? Kwa nini gari imechoma moto? Gari imechoma moto kwa sababu moja. Mungu nayemtumikia ni Mungu mwenye wivu sana. I need you to understand this clearly, na wale ambao mnaangalia. Mungu nayemtumikia ni Mungu mwenye wivu sana. Hataki utukufu wake uchukuliwe na mtu awaye yoyote. Asije akaniinua alafu akanyanyuka mtu mwingine akasema mimi ndio niliyetabiri utainuka. Asije akaniinua akainuka mtu mwingine awaye yoyote akasimama mbele ya watu akasema unajua ni nini? Wamempa nguvu za giza ndio sababu ameinuka. Anataka utukufu wake mwenyewe peke yake, kwamba sikiliza, I the Lord, mimi Mungu ndiye niliyekuinua wewe, mimi Mungu ndiye nikupae wewe uzima, mimi Mungu ndiye niliyekuponya, mimi Mungu ndiye niliyekuambia acha kuendesha hii gari kwa sababu waliokuwa wanaitafuta roho yako ni huyu na huyu na huyu, na akanifunulia. Of course walienda, walizika jina na lengo lao ilikuwa okay, ni kutoa uhai wa huyu mtu. Nao kuna wale waliongea Goodluck ameibiwa nyota, Goodluck kuna maagano ameingia ambayo sio sahihi. Listen, kuna majira na kipindi ambacho watu wataruhusiwa kukanyaga juu ya kichwa chako. Lazima wakukanyage kwa kadiri ya vile wanavyotaka. Ni majira, ni kipindi. Unavumilia nini sasa? Unavumilia vipi? Tunda la Roho linaonekana vipi kama huwezi kuvumilia hivi vitu wakati watu wanaamka wanazungumza maneno ya uongo kinyume na wewe na unaujua ukweli? Utasikia kuna watumishi wengi nimeona wanazungumza walivyokuwa wanavizungumza hawavijui hata kimoja. Mtu anaongea kwa habari ya nyota, maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Ndani yake tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Okay. Mtu ambaye ndani ya Yesu anakwenda, anaishi na kuwa na uhai wake, anategemea vipi nyota kusurvive? Kwa nini mnaleta mafundisho ya kuzimu, mafundisho ya waganga wa kienyeji kuwaaminisha Wakristo waamini hiki ni kitu anatakiwa kutembea nacho? Wapi uliona Yesu anatumia nyota yake kuponya wagonjwa, kuishi? Wapi? So sikiliza, kama kuna mtu ana plani ya kuiba nyota yangu, iba, nitatumia ya Yesu. Iba, chukua, nitatumia Yesu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema aliyeungwa na Roho wamekuwa roho moja pamoja naye. Aliyeungwa na kahaba, mwili wake umekuwa mmoja pamoja na kahaba. Aliyeungwa na Roho, roho yake ni pamoja. Habari ya nyota iko katika ulimwengu wa kiroho. So chukua nyota ya Yesu, ndio nyota ya kwangu. Watu wamedanganya, they have spoken every kind of nonsense. Wamezungumza kila namna ya uongo. Na katika kipindi chote hicho, hekima ya Mungu iliniambia ninyamaze. So the reason why nimeichakaza ile gari kwa moto ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu, kwamba msije kuinuka mkasema aha, Unaona sasa anavyong'aa ni kwa sababu walimpa kitu fulani ili ang'ae. Mwacheni Mungu achukue utukufu wake peke yake.
Uliwaza namna ambavyo yule ambaye alikupatia zawadi ile atakavyojisikia baada ya kuona kwamba umeiteketeza?
Kuna vitu naweza kuwaza, kuna vitu siwezi kuwaza, na nitakwambia kwa nini. Nimepita miaka 3 watu wanataka uhai wangu. Kuna roho nyingine ambazo zinatafuta uhai wangu. Na nisikilize, plani ilikuwa hivi, sawa? Nimeshakwambia katika ulimwengu wa kiroho, shetani anapoanza kuorganize kitu, ana uwezo wa kupiga huku, alafu akataka nyie mkimbilie kule, mkalilie kule, mkatafute solution kule. Waliokuwa wanataka uhai wangu sio huyu aliyenipa zawadi ya gari. Pengine hata hajui. Hajui. So ukiniambia sasa hivi katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba nini nilikuwa nafikiria wakati huo, nitakuuliza tu swali moja. Msiba wangu ungekufikirisha nini? Mama yangu mzazi ambaye ameishi hivi vipindi vyote, nisikize, unajua kuna vitu tunachukulia kawaida, eh? Lakini sio kawaida. Mama yangu mzazi ambaye ndio mama peke yake ambaye niko naye, baba aliondoka siku nyingi, ndio mama niko naye, si ndio? Angeishi maisha gani baada ya kuambiwa hivyo vitu? Kama sikiliza, jiulize, mama huyo huyo anaamka asubuhi, kila asubuhi anakutana na watu, asubuhi, mchana na jioni anakutana na watu, na kila akiwaangalia hivi uso kwa uso, vitu ambavyo wanavisikia kutoka, yani vitu ambavyo anavisikia kutoka kwenye vinywa vyao, au pengine hawasemi, vitu ambavyo pengine labda anajisikia, anasikia wewe mwanao aliibiwa nyota. Unataka aishije? Unajisikiaje wewe, mfano wewe binafsi, sawa eh? Mtoto wako ameibiwa nyota. Unaelewa maana ya mtu kukwambia umeibiwa nyota? Huna kazi, wewe ni scraper. That means unataka kila ninapotembea nitembee chini ya uvuli wa aibu, kwamba sina cha maana ninachoweza kufanya, kwa sababu mmewaaminisha watu wote kwamba nyota ina uwezo wa kusababisha mtu aishi. Hapana. So usiniulize, oh, namna gani nani atajisikiaje. Niulize huyu mzazi wangu kwanza angejisikiaje wakati analetewa taarifa za mtoto wake kufa na amekufa kwa ajali ya gari. So siwezi kuignore kitu Roho Mtakatifu ameniambia kwa kufikiri mara mbili mbili. Listen.
So guys, mmesikia vile Goodluck ameongea yake yote. Okay, we tuwezi mjudge, but pia the next video we shall be covering on bibi yake pia alipata kuinterview akasema lile gari usiku lilikuwa linabadilika na kuwa nyoka, linakuwa sanduku. So pia hatuwezi tukajua sasa shida ilikuwa wapi. Shida ilikuwa kwa gari, maana alibarikiwa na mtumishi wa Mungu. Na pia Goodluck amefikia kusema akasema nani GeoDevi si yeye alikuwa na issue na maybe na maisha ya Goodluck. So the next video maybe we shall be covering the interview of wives to Goodluck, na pia tusikie sababu gani walikuwa wanaona lile gari ilikuwa sanduku ama nyoka. So guys, make sure umesubscribe and keep following Kenstar Mutua for more music and trends. Till we meet again in the next video. Bye bye.